Watu wa Mungu, basi moja kwa moja mimi niende kwenye mada yenyewe. Kumbukeni nilishawaambia kwamba mimi sina chama. Mimi sina chama, ila mimi ni mtu wa Mungu ninayesimamia haki, ninayeona maovu yanakuja, ninaona ubaya unakuja. Mimi kazi yangu ni kukemea uovu na kuzuia uovu kwamba haya mambo yasije kafanyika. Usije ukanukuru ukasema kwamba huyu ni wa Chadema, huyu ni wa CCM. Mimi sina chama, mtu wa Mungu, mimi sina chama, na kusisitiza mimi sina chama. Mimi si wa CCM, mimi si wa Chadema. Kwa hiyo pale nakuona uovu, hiki kitu kina madhara, mimi nakiweka na naukemea kabisa, na nikionyesha njia kwamba hiki kitu kina madhara. Ni kwa sababu gani nasema hivyo? Kuna kilipu ambayo nimeiona ikitembea kwenye mitandao ikisema kwamba chama pinzani hata wakifa, Chadema hata wakifa hawawezi wakalia, watawatupa mtoni waliwe na mamba. Kwa hiyo hiki ni kitu cha madhara kabisa. Ina maana huyu akiwa akiimbisha wimbo huu, anahamasisha kile kikundi. Sasa tunapoona maovu kama hayo, sisi watu wa Mungu kazi yetu ni kuzuia ili mambo yasije karibika. Na mtu wa Mungu pale anapoona kwamba hiki kitu kina madhara, kazi yake ni kuzuia. Ila sema kuna baadhi ya watu wengine wamekataa wajibu wao, wanajua kuhubiri Injili ni kwenda kuhubiri kanisani, wakihubiria watu kwamba huu ni mwaka wa kupokea mali, huu ni mwaka wa kupokea majumba. Lakini Injili, mtu wa Mungu aliyeitwa mtu wa Mungu ni mtu aliyekuwa akisimama akitazama uovu, kwa sababu Biblia inasema nyinyi ni nuru ya ulimwengu. Tazama na inuka uangaze. Kwa hiyo pale unapoona uovu inatakiwa unazuia ule uovu na ukemea. Basi moja kwa moja mimi nitakwambia kwamba haya madhara ambayo tunayaona kwamba hawa wakimasisha watu wakisema kwamba chama pinzani ama Chadema hata wakifa hawawezi wakalia na watawatupa mtoni waliwe na mamba. Kumbuka huyu anahamasisha. Na kingine ukija kuangalia kwamba kuna baadhi ya watu wakisema kwamba kile kikosi cha chinja chinja, huyu ni wa CCM, kile kikosi cha chinja chinja mimi ndio nilikuwa nikiongoza. Kuna mwingine anasema kwamba watu tukiwapoteza wala jeshi la polisi msije mkawatafuta. Kuna mwingine akisema kwamba siku ya uchaguzi watu kama wametafuta kufa, wakija wakifanya vurugo watawapoteza. Kwa hiyo hizo ni kauli zenye utata kabisa ambazo zinaonekana kabisa ni kauli ambazo zimejidhihirisha kwamba zikifanya mambo kama hayo. Sasa mimi niko na shauri mamlaka ama na shauri serikali yangu pia na jeshi la polisi nikisema kwamba mimi ni sauti ya watu, mimi ni mtu wa Mungu. Nikisema kwamba hivi vitu vina madhara na kauli kama hizo kweli zinazungumza waziwazi, na pia watu wanapotea waziwazi, watu wanapotea kabisa hadharani. Sasa mimi ni washauri kwamba kama kweli jeshi la polisi linafanya nani, linafanya kweli linafanya uchunguzi wa kiundani zaidi, mimi nilikuwa naomba kwamba hao watu ambao wanakuwa wakizungumza hivyo vitu na vitu kweli vinatendeka, vitu vinafanyika, hao watu kweli mwakabili. Hao watu mwakabili, mkae nao muwaulize kwa makini sana. Lakini hapo hapo tena nitaweza nikasema kwamba ni kwa nini watu wanaotetea haki wa jeshi la polisi na kuwa liko makini sana kuwakamata watu wanaotetea haki. Unakuta mtu hajaongea kitu kibaya ama hajafanya jambo baya, lakini wanawahi kumkabili. Lakini watu kama hao, watu waovu hao ambao wanahamasisha watu kufanya vitu kama hivi, lakini wao wakabili. Ni kwa nini hii? Hii ni kwa nini? Kwa hiyo hapo mimi niseme kwamba jeshi la polisi natakiwa mujitazame sana. Mfanye kazi kwa haki. Fanyeni kazi kwa haki. Amweni kwa haki. Msifanye kazi kwa kuangalia huyu mtu yuko ndani ya system yetu. Kumbuka unayatenda leo ndio utakuja ndio utakaolipwa. Usitegemee umetenda mabaya utalipwa mema. Ukitenda mabaya ni kwa ajili yako mwenyewe. Ukitenda mazuri ni kwa ajili yako mwenyewe. Na ndio maana hapa hivi utaona kilipo hapa hivi, nitakuwekea kilipo moja hapa hivi. Hawa ni askari polisi. Hawa askari polisi wamepata ajali.
nahisi ni wa Kenya, wamepata ajali. Walipopata ajali wanaomba msaada watu waokoe, lakini raia wamekataa kuwaokoa, wananchi wamekataa kuwaokoa, wameamua kuacha kabisa, watu wanafia pale. Hii ni kwa sababu gani? Mimi ndio maana nawaambiaga, kumbukeni Mungu ni watu, Mungu ni watu. Mnaofanya mabaya, kumbukeni Mungu ni watu. Watu hawa ndio wataweza kukusaidia, watu hawa wanaweza kukataa. Kwa hiyo manangu nipi? Tendeni mema kwa sana, acheni kutenda mabaya. Kama kweli mnatenda haki, jaribu kufata haki, mtendeni haki sana. Nawaambia tendeni haki sana, kwa sababu maisha haya ama dunia hii mwanadamu hajaumbwa kwa ajili ya kumwonea mtu mwenzake. Mungu ni haki, Mungu ni haki, watu wa Mungu, Mungu ni haki, Mungu ni mema, Mungu ni matendo mema. Sasa nyinyi mnasema kwamba kweli hivi vitu mnafanya kwa uchunguzi, lakini watu wapate haki zao. Watu wanawawa, watu wanatekwa. Na mimi ni wasii jeshi la polisi, tendeni haki, fanyeni kazi yenu kwa weledi sana. Unavyofanyia watu mabaya, haya mabaya yatakurudia kwa namna yote ile, yatakurudia. Hata siku kifa, Mungu atakuuliza kwamba wewe ulipewa ile kazi, ile kazi kuitendea haki, hukufanya inavyotakiwa. Na jeshi la polisi ama askari polisi ni watu ambao mnajisahau sana. Mimi niwaambie, ni watu ambao mnajisahau sana, ni watu ambao mna mioyo ya ajabu sana, mioyo ya ajabu sana.
Hawa watu usiku si watu. Mtoto amepona. Wewe jana ule mtoto amepona. Hawa watu usiku si watu, wajifunze leo. Kwanza usiku mjue usiku ni watu. Sana. Wacha kufe tu. Usiku mjue mkipata watu usiku pia ni watu.
Mnalia nini?
Mnalia nini? Askari wa Uganda mkufe.
Oye! Ndugu zangu, naitwa Godliving Godfrey Kisila. Niliwahi kuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wilaya Arusha mjini. Wakati mzee Masaya anashinda na mimi ndo nilishinda mwenyekiti wa vijana, sare za CCM watu walikuwa hawavai. Kile kikosi cha chinja chinja mimi ndo nilikuwa nakiongoza CCM oye. Kile kikosi cha chinja chinja mimi ndo nilikuwa nakiongoza CCM oye. CCM oye. Ndugu zangu, nisiwe msemaji sana. Naombeni kura zenu.
Kama kuna mtu anadhani anao uhuru wa kukaa mtandaoni na kisimu chake, anashinda asubuhi kutwa nzima anatukana viongozi, jeshi la polisi, hawa tukiwapoteza msiwatafute hawa. Piga makofi kwa CCM.
Mtoni wawe chakula cha mamba.
Wapinzani wakifa, sisi hatuwezi kulia, tutawatupa mtoni, wawe chakula cha mamba.
Wapinzani wakifa, sisi tuwezi kulia, tutawatupa mtoni, wawe chakula cha mamba.
Wapinzani wakifa, sisi hatuwezi kulia.